Dr. Janet Barongo, afisa elimu wa manispaa ya Morogoro. Katika michezo hii kwa ujumla tumeshacheza michezo 24. Kati ya hiyo mchezo wa mpira wa miguu kwa wavulana tuna pointi 4, kwa wasichana tuna pointi 5. Basketball tumecheza michezo 4 na yote tumeshinda. Handball wavulana tumecheza michezo 5, tumepoteza mmoja. Wasichana tumecheza 4 na yote tumeshinda. Volleyball wavulana kwa bahati mbaya tumecheza michezo 4 na hatujaambulia mchezo wowote. Wasichana tumecheza michezo 4 tumeshinda mmoja. Netball tumecheza 4 nayo pia kwa bahati mbaya hatujaweza kushinda.
Labda nini sasa mipango mikakati katika wiki inayokuja? Maana hii ni wiki moja sasa toka mashindano yameanza. Nini sasa mpango mikakati wa mkoa katika wiki inayokuja kwa mashindano yaliyobaki?
Tunaendelea kusisitiza ushirikiano miongoni mwa walimu, miongoni mwa wanafunzi, kuwatia moyo wanafunzi ambao wanashiriki katika hii michezo waendelee kufanya vizuri katika michezo ile ambayo tumefanya vizuri, kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kushinda. Hatujaja hapa kwa ajili tu ya kushiriki. Tunashiriki na kushinda pia. Na kwa ile michezo ambayo hatujafanya vizuri, kwa weekend hii tutajitahidi kuangalia ni wapi ambapo kuna mapungufu ili tuweze kurekebisha na tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Angalau michezo iliyobaki tupate ushindi.
Mbawala ni mratibu wa mkoa wa Morogoro UMISSETA. Tumekuwa na mashindano haya kwa wiki hii, tumefanya tathmini kubwa, tunatarajia kufanya vizuri na timu zote tutaziingiza katika robo finali, kasoro timu ya volleyball wavulana ambayo imeshapoteza. Kwa hiyo tuna mwelekeo mzuri, lakini Jumapili pia tunatarajia kuanza michezo ya table tennis katika viwanja vya Mtwara Teki. Naamini kwamba nayo yatakwenda vizuri.
Labda nini wana Morogoro wategemee katika mashindano katika wiki inayokuja? Maana tumeona tathmini ya matokeo kwa wiki moja. Wana Morogoro wategemee nini?
Wategemea ushindi kwa sababu Morogoro na vipaji, Ulanga kuna riadha, kuna wachezaji wako wanaotoka Mvomero katika wilaya zote tisa, halmashauri zote tisa. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutafanya vizuri katika mashindano haya. Watu waendelee kutuombea dua huko Morogoro, sisi walimu pamoja na vijana wao, ili tuweze kurudi na ushindi katika mkoa wa Morogoro.
Sasa leo kuna kitu kimoja pale mlikuwa mna lose. Ni kipi? Ni ipi leo haikuwa nzuri? Nia thabiti na njia sahihi. Wenzetu hawa ni warefu na wana mwili. Tulitakiwa tucheze na technique. Mbona ile mipira walikuwa wanatufunga ya chini? Goalkeeper wale walikuwa wapate 5,500. Kwa kufungwa kwa magoli yao watapata 1500 1500.
Hapo sawa sawa.
Sawa eh? Magoli yangu 14, 500 500 kila goli, 7,000, 10,000 hii hapa. Team captain. 3,000 kwa magolikipa, team captain yuko wapi? Na hawa viongozi hawa wameniahidi kwenye 500 kila mtu ataongezea. Sawa eh? Ndio. Mechi za kesho sasa tutaongeza dau.
Kwa majina naitwa Angela Elias Mawata, ni mchezaji wa handball, ni captain. Nasema kwanza nishukuru serikali ya awamu ya sita mpaka tumefika mahali hapa. Natokea wilaya ya Ifakara, mkoa wa Morogoro. Mwaka juzi tulishiriki katika mchezo taifa, tukawa kwanza, tukashika namba moja, tukaenda mpaka FEASA, pia nako tulicheza. Tumerudi tena katika mashindano ya taifa. Naahidi kama captain tutashinda, tutachukua kombe, tutaondoka nalo taifa, tutakuwa wa kwanza.
Leo umeshinda ngapi zaidi ya nani?
Tumecheza na Geita, tumetoka 14-9.
Nini siri ya mafanikio?
Naahidi sina mafanikio. Cha kwanza wachezaji wetu tulikuwa tuna ushirikiano. Cha pili tulikuwa na nguvu. Cha tatu tulikuwa hatuna kauli mbovu ndani ya mechi tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefanikiwa kushinda.
Kwa jina naitwa Mwalimu Juma Luziga kutoka mkoa wa Morogoro. Ninafundisha kikosi cha mpira wa mikono na furahi kwamba kiongozi wetu, rais wetu Samia Suluhu kuweza kuruhusu hii michezo, kwani inawapa vijana ile hali ya kujua kwamba wao wanataka kufanya kitu gani, lakini pia michezo inawafanya hata kiakili wawe vizuri. Kwa kweli nashukuru sana. 2019 nilishiriki mashindano haya nikachukua ubingwa kwa wasichana na kwa wavulana na nikapata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya East Africa, yani FEASA. Na kule pia nashukuru Mungu.
Ulijifunza nini kwenye FEASA?
Kwa kweli kitu ambacho nilijifunza kule ni kwamba kwa watu nchi zingine Kwa kweli mchezo huu wa handball wanaozingatia sana, na kutokana na hilo hata mimi pia timu yangu baada ya kurudi naizingatia sana na niko nao bega kwa bega.